Karibu tena. Mkurugenzi mkuu wa ujasusi ya idara ya ujasusi ya kitaifa Noordin Haji amezidi kutetewa kutokana na msukumo kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondoke ofisini kwa sababu alimdanganya Rais William Ruto kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini hata akizidi kutetewa, Haji amejipata kwenye njia panda tangu kuteuliwa kwenye serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hadi sasa kwenye serikali tawala, na maswali chungu nzima ya ikiwa tayari yuko kwenye njia panda. Daniel Kariuki anatathmini.
Naibu Rais Rigathi Gachagua hivi majuzi amemlimbikizia lawama mkurugenzi mkuu wa huduma za ujasusi Noordin Haji akidai kuwa alimpotosha rais kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea.
He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office.
Alituhumiwa kuwakandamiza na kuwawekea lawama wandani wa Rais William Ruto wakati wa nyakati za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Baadhi ya mashirika ya kutetea binadamu wakipinga kuteuliwa kwake kama NIS, na sasa madai ya Gachagua, Haji anaonekana kuwa kwenye njia panda.
Had Noordin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on his own.
Gachagua alitaka Haji kubeba mzigo wa vifo vilivyopatikana kwenye maandamano wiki hii, yakifungua kurasa ya mahangaiko ya Haji kwenye utawala uliopita. Noordin Haji alifungua kesi ya ufisadi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua kwenye utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, wakati ule akidaiwa kufungulia mashtaka wale walioandamana na Ruto, wakati huo wakidai walikuwa wakiandamwa kutokana na msimamo wao wa kisiasa. Lakini baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, Haji alijipata tena kwenye njia panda baada ya kuondoa kesi baada ya nyingine, akijitetea kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha.
Kwa hizi kesi tumeangalia, kumekuwa hakuna ushahidi, na kesi zingine waliochunguza wenyewe wamesema ya kwamba hakuna ushahidi. Kwa hivyo hatuna budi ila kuitoa, manake itakuwa sio haki kuendelea na kesi hizi.
Baadhi ya wanasiasa ambao kesi zao ziliondolewa ikiwa ni pamoja na Gachagua na mawaziri Aisha Jumwa na Mithika Linturi, ambalo wengi kwenye serikali ya Kenya Kwanza walidai ni uhuru waliosaka kwa muda. Kuteuliwa kwake kama mkuu wa huduma za ujasusi nchini kulipingwa na mawakili na baadhi ya mashirika wakidai kuwa alikuwa ameonyesha utepetevu kwa kuondoa kesi zaidi ya 8 na kuwa utendakazi wake ulikuwa ni wa kutiliwa shaka. Hata hivyo, Haji ametetewa baadhi ya viongozi wa eneo la kaskazini mwa nchi na kwingine, akiwemo katibu mkuu wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli na waziri wa ulinzi Aden Duale, wakitaka Gachagua kukoma kumlimbikizia lawama Haji.
We need that unity in the system. We need that unity in government. And the person who can cultivate and assist his principal leader is the deputy president. The time is not yet. Atauliza kura 2027 if he so wishes, and we look at his record. If he's qualified, Kenyans will vote for him.
Alihojiwa na bunge, alihojiwa na kila kitengo, akaonekana anatosha hiyo kazi. Wewe umepitia wapi? Umekuwa PA wa mtu miaka 20. Bahati imekuangukia, umekuwa deputy president. Tafadhali tunakuomba kama former provincial administrator, tuliza nchi.
Je, na mkengeuko huu wa mambo, Haji atabadilisha hali vipi? Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Maswali mazito hayo kwenye meza ya Noordin Haji. Tuachane nayo, tuangazie masuala ya maandamano na athari zake kwa utalii, ambapo wadau katika sekta ya utalii wanahofu kwamba iwapo maandamano dhidi ya serikali yataendelea, basi sekta hiyo itaathiriwa pakubwa. Kufikia sasa kuna baadhi ya watalii waliositisha safari zao huku waliomo nchini wakifupisha likizo yao. Hii imebainika hii leo katika